Piga makofi mazuri. Kura mziki, kura mziki wa Yesu. Ale, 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 ale. Shangwe na vigelegele.
Haleluya. Yeye sasa kumepambazuka, yoyo siku ya Bwana yaja. Sasa kumepambazuka, yoyo siku ya Bwana yaja. Yeye sasa kumepambazuka, yoyo siku ya Bwana yaja. Mapambazuka, yoyo siku ya Bwana yaja. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona. Sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona. Oh, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona. Sindano ya Yesu, nimedungwa sindano na sasa nimepona. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni Ngai. Mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni Ngai. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni Mungu. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni Ngai. Haleluya. Piga Yesu Kristo makofi mahali ulipo. Shangilia Yesu Kristo, sema asante kwa Yesu. Haleluya. Naomba mkapata uketi. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima na Yesu? Mnaendelea vizuri? Inapendeza. Amina. Kweli ile ujumbe wa mtumishi Rua ni kweli na amina, ya kuwa huwezi enda kujielezea kwa chifu ama mzee wa mtaa, mimi siendi kunywa dawa, mimi siendi hospitali. Hiyo ni yako, ni chakula yako ya roho ambayo umejiwekea hazina yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inafaa sana wakati na majira hapa tulipo. Haleluya. Ya kuwa si tusio watu wa kupayuka payuka katika mambo ya rohoni. Tumpige Yesu Kristo makofi. Amina. Makao, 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 haleluya, makao mazuri mbinguni, sote twatamani kuyafikia hayo makao ya ajabu zaidi. Makao, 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 haleluya, makao mazuri mbinguni, sote twatamani kuyafikia hayo makao ya ajabu zaidi. Walio mwamini Yesu tu peke yao ndio watakao yarithi, watakaa pamoja na Bwana Yesu atafurahia zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Ujumbe wangu.
Ama taarifa ambayo niko nayo ya leo kutoka kwa Yesu ni ya kuzungumzia juu mwili kutengana na roho. Bwana Yesu asifiwe. Najua jumbe hii watu wengi mwenye ambaye anapenda dunia haipendi. Watu wapendi wakiambiwa kuwa iko siku mwili na roho vitaachana, mwili utaenda kivyake, roho itaenda kivyake mahali ambapo imechagulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu inashangilia na pia hapa kushangilia ukiwa hai. Pigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Mwili yetu ambayo tumejengwa hapa ni udongo na ni mali ya mwenyewe. Roho mwenye ambaye yuko ndani yetu ni mali ya mwenyewe. Somaji, twende katika andiko la Ezekieli 18 mstari wa 4 kwa haraka. Ezekieli 18 mstari wa 4.
Kitabu ni Ezekieli 18 mstari wa 4 inasema, tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu,
Ndio. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu,
ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu.
Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Roho ile itendayo dhambi. Amina, amina. Pigia Yesu Kristo makofi. Neno la Yesu linasema kuwa tazama, roho zote ni mali yangu, ni mali ya Mungu. Roho yote ambayo iko hapa duniani, hata hiyo ni ya mdudu, ni mali ya nani? Ya Mungu. Roho yote hata ile ambayo inatenda dhambi, ile ambayo iko hai, bado ni mali ya nani? Ya Mungu. Lakini Mungu ameweka ama ameipangia sehemu yake kila roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho ambayo haifanyi dhambi itarudi kwa mwenyewe kwa utukufu wa jina lake. Lakini roho ambayo inatenda dhambi, kuna mahali ambapo pia ameitengea. Maanake ni roho ambayo imeasi uungu ikajitengenezea uungu wa kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na roho ambayo inakufa ni roho ambayo inafanya nini? Inatenda dhambi. Lakini bado ni roho, ni mali ya nani? Ya Mungu. Maanake kuna mahali hizo roho zote za kutenda dhambi amezifungia. Bwana Yesu asifiwe. Na roho ambazo zimemtii kuna mahali pia ameziwekea mahali patakatifu ambako wanasherekea milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ni mambo ambayo tunajua ambaye Yesu alituahidi.
Kitabu ni Yohana 14 mstari wa kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo. Nasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niamini na mimi.
Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Bali mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Bali mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Amina, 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 amina.
Mstari wa
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliweka njia, hakubagua roho za watenda dhambi ama roho za watakatifu. Alisema anaenda kutuandalia makao sote tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hakubagua katika neno hilo. Lakini inafikia mahali mwanadamu ama roho ya uasi inajichagulia njia yake yenyewe. Alisema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Roho zote ziliandaliwa makao kwa Baba, ambayo ni sehemu kubwa. Lakini mwanadamu kafikia mahali akajigawanyia mwenyewe, akajitosheleza mwenyewe. Ya kuwa ile mahali ambapo Yesu amesema anatuandalia, tangu ameenda bado anatuandalia, imepita miaka anatuandalia, imepita masiku nyingi anatuandalia, ni lini tutafika hapo? Ndio basi nafikia mahali mwanadamu anajitenga kujitafutia nafsi yake mwenyewe mahali ambapo anajiandalia mwenyewe kwa wakati wake, pale ambapo anaona na macho. Mpigie Yesu Kristo makofi. Ile ambayo tumeahidiwa na Yesu ni ya rohoni, hatuwezi kuona kwa mwili wa nyama. Lakini mwanadamu mwenye ambaye ni wa damu na nyama anapenda kuona kwa macho ya kuwa ni nyumba ile ya ghorofa, ni nyumba ile ama barabara ile ya dhahabu, lakini ni ya rohoni. Ndio maana inafikia mahali anakeuka kile ambacho Yesu alituahidi. Lakini hakuna roho ambayo ilipangiwa kwenda jehanamu.
Bali ama kwenda katika njia nyingine, bali hiyo roho ya uasi inajipeleka yenyewe sawa sawa na kope ama kupe katika kichwa cha ng'ombe. Imeshika sikio, ng'ombe imechinjwa haijui, imeshika sikio, ng'ombe inachinjwa, inauliwa, inapelekwa kwa ule mchomaji, inaingizwa wapi? Kwa moto. Kupe anaungua pasipo kujua hii ng'ombe ilikufa zamani. Hivyo hivyo mwenye mwanadamu atashikilia dhambi haiachi, ni tamu, ni tamu mpaka mwishowe jehanamu. Maana shetani yeye hata kuacha ama hata kuacha kupatia ule utamu wake ama hiyo kubembeleza kwake, mpaka ile siku umefikisha huko jehanamu ndo atakujua kweli kweli alikuwa ni shetani, lakini too late. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya Yesu ni ya upole, ni ya uvumilivu. Imekupasa kuvumilia ndio ukapata kufikia hiyo njia ya kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu amechagulia njia yake mwenyewe, lakini tukumbuke ya kuwa roho na mwili iko siku tutatengana. Tukubali tukatae, iko siku tutatengana. Udongo huu utabakia chini, roho itarudi kwa mwenyewe, aidha iwekwe mahali pazuri ama iwekwe mahali pabaya ilipochagulia yenyewe kwa akili yake timamu. Tupige Yesu Kristo makofi. Na katika hiyo sehemu ya kuwa roho imetengana na mwili, ndio inafikia mahali kwa mtakatifu anashangilia na kufurahi ya kuwa kweli ile ambayo alikuwa ameahidiwa na Baba, ya kuwa kuna uzima, kuna furaha, kuna kusherekea, hakuna machozi, hakuna uchungu. Ndio hapo anatambua sasa kikamilifu yule mtakatifu. Na hapo hapo pia yule mwenye ambaye ni mwasi ama mtenda dhambi ama mwenye ambaye amekataa mambo ya Mungu, ndio anatambua ukuu na ukamilifu wa Mungu wakati roho imetengana na mwili. Ndio atatambua kweli, nilisikia, niliambiwa ya kuwa niache dhambi, lakini sikuacha. Hapo ndipo anatambua kikamilifu, lakini hana sehemu ya kurudi, bali ni kusonga mbele kulingana na mahali alipojichagulia. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri tuchague tukiwa hai, wakati neema bado iko, tuchague ya kuwa Mungu, tufuate njia zake sawa sawa na jinsi alivyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mtakatifu anapolala leo hii, mbingu inafanya nini? Inashangilia. Mtakatifu ameokoka, ni mbingu inafanya nini? Inashangilia. Endapo amka anaingia uzimani, ni furaha, ni furaha, ni furaha, wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa ufupi katika kitabu cha Luka, ni Luka 15 mstari wa 10, tuone jinsi wanavyoshangilia mbinguni.
Kitabu ni Luka 15 mstari wa 10. Inasema, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi moja
Naam. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika kwa Mungu kwa ajili ya yule mmoja mwenye dhambi atubuye.
atubuye. 11. Akasema,
Baba tosha basi. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya Mungu, mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya yeye mwenye dhambi mmoja atubuye. Huku kutubu ni ya kuwa ashapenya, amefika. Ni furaha milele na milele. Anafurahia, anasherekewa, anashangiliwa ya kuwa amevipiga vita vilivyo vizuri, amevishinda, mwendo amemaliza, amepata taji, ameingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Anafurahia, anasherekea. Ni wakati roho imetengana na mwili, ndio hiyo sehemu ataijua. Lakini wakati bado tuko katika hali hii, bado roho inapingana na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mtu huyu amelala, ametambua ukuu wa Mungu ya kuwa kweli mbingu imeahidiwa. Kuna taji ambazo zinapeanwa. Kuna zawadi ambao watu wanapewa ambao wamepata kuona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi ambao watapewa kulingana na matendo yao wakiwa hapa duniani, wamefanya nini? Ikiwa umepewa kazi ya uinjilisti, umefanya sawa sawa na jinsi Mungu alivyokuwekea. Ikiwa umepewa unabii ama utumishi ama uchungaji, umefanya jinsi Mungu alivyokupatia. Ya kuwa ulipewa uchungaji, ulienda katika hali ya maporomoko. Maporomoko ni unapitia mahali unakejeliwa, unadharauliwa, unaambiwa uchungaji wako huu umepitwa na wakati, na ukavumilia ukasimama mpaka kuona mbingu. Kuna taji utapewa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taji ya uvumilivu ambao utapewa. Utafurahikia yale machungu ambayo ulipitia hapa duniani, hautaona maana tena.
Maanake utatuzwa sawa sana ule mkimbiaji mwenye ambaye atafika amalize apewe laki, apewe mamilioni mabilioni. Wewe utapewa zaidi ya hiyo. Tupige Yesu Kristo makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo 1:12 nasemaje? Alafu na Timotheo wa pili 4:8. Yakobo 1:12
Kitabu ni Yakobo 1 mstari wa 12.
mstari wa 12.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana
Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akishakubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
aliyowaahidia wampendao.
Bwana Yesu asifiwe. Ningoje katika kitabu ya Timotheo wa pili 8 mstari wa 4 mstari wa 8. Ni heri mtu yule mwenye ambaye atastahimili majaribu. Atastahimili majaribu ya kuvumilia yote ambayo tunapitia hapa duniani. Atastahimili hali ya kuudhiwa. Hata ikifikia hiyo siku mwili wake umetengana na roho, ataenda kuona uzima wa milele na atapewa hiyo taji ambayo tumeahidiwa. Maanake hili neno haliendi bure, na neno lote lafaa kwa mafundisho, na ni neno la Mungu halikuji na likarudi bure. Tupigie Yesu Kristo makofi. Amina. Kitabu ya Timotheo inasemaje?
Kitabu ni Timotheo wa pili 4 mstari wa 8.
Ndio.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. So tuvumilie katika safari hii ya wokovu, tusirudishe nyuma na kitu chochote. Hii kampeni ambayo iko duniani isitufanye tukaacha wokovu. Hii kampeni ambayo iko duniani isitutatize katika maisha yetu na huduma zetu. Tupige vita vizuri. Ikiwa ni kuhubiri, hubiri sana. Ikiwa ni kuomba, omba sana. Mahali ambapo umepewa simamia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Piga mwendo wako vizuri ukitazamia hiyo taji ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama yule mwenye ambaye akasema kuwa nitaokoka ile siku ambayo nataka kufa. Ya Mungu siyajui, yeye ndiye anajua. Ndio unaweza kuokoka ile siku ambayo utakufa. Lakini utakuwa na taji gani? Utakuwa gateman? Ama utakuwa mfagiaji? Ama utakaa kule kwa choo? Sijui penye kuko, yeye ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri kwa tumepewa mambo ambayo yako mbele. Wakati roho zetu zinatengana na mwili, kuna taji ambayo tunapewa. Na hiyo taji kupewa, kuna mambo ambayo tumepewa kuyafanya, ndio tufanye nini kufikiria hiyo taji. Ni sawa na sasa hii class 8 wamefanya mtihani. Kuna wale ambao watapewa mataji shuleni kwao, watapewa zawadi. Ni kwa sababu gani? Wamepata marks nyingi katika mtihani. Ndio walikuwa wanafunzi wengi darasani, lakini kati yao kuna mmoja mwenye ambaye amepata zaidi ya wengine, atapewa taji. Hivyo hivyo si watakatifu, hiyo siku tukifika tutapewa taji kulingana na performance yetu hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika sehemu nyingine ni roho imetengana ya mtu mwenye dhambi. Haleluya. Ndio maana akilala mtu ama akikufa mwenye dhambi, unampata amekufa kistaili. Aidha anakipigana, mdomo uko wazi, macho imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Alikuwa anapigana na vitu ambavyo anaviona anatoka. Lakini yule mtakatifu ni kulala, akiamka hayuko, watu wanakuta ni udongo, ni udongo, regeshe mahali udongo ulitoka kiurahisi. Lakini mwenye dhambi anakufa kistaili. Roho inapigana na mwili. Mwili hautaki kuachwa na roho, lakini roho imepasa kurudi kwa mwenyewe. Maana yake imeajiwa ndio siku ya kwenda. Atakufa mdomo wazi, atakufa macho yametokana nje. Kwa sababu gani? Tusome katika kitabu cha Mithali 5:11, 12, 13. Ni kwa sababu gani mtu huyu mwenye ambaye atakufa katika hali ya mshangao ama katika hali ya masikitiko ama katika majuto mengi?
Kitabu ni Methali 5.
Mithali 5:11 hadi mstari wa 13.
Kitabu ni Methali 5 mstari wa 11.
Ndio.
Nawe ukazikombolee siku zako za mwisho, Nyama yako na mwili wako utakapoangamia.
Nyama yako na mwili wako utakapoangamia.
12.
Ndio.
Ukasema, jinsi nilivyoichukia maonyo,
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo,
na moyo wangu ukadharau kukemewa.
na moyo wangu kadharau kukemewa.
13.
Ndio.
Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu,
Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu,
wala sikuwategea sikio langu walionifundisha.
wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Amina, asante. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye dhambi anakufa kistahili kwa sababu hii. Amelala. Kile ambacho anaona anajua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inafikia mahali ni mtu mwenye ambaye ameugua sana, imefikia mahali amepoteza fahamu zake, anaongea na wale wewe huwaoni, lakini walikufa zamani kwa sababu roho yake haiko hapo duniani. Lakini ile siku ya kutoka ni shida. Hakubali hiyo roho yake iachane na mwili kwa sababu ya matendo yake ambayo yalikuwa maovu, kwa sababu ya kutokusikia kwake, kwa sababu ya kiburi chake ambacho alikuwa nacho. Haleluya. Hiyo ni majuto. So hii roho ya mwenye ambaye amekuwa mwovu ni shida. Anajutia akisema, ukasema jinsi nilivyochukia maonyo. Jinsi wanadamu wa leo ambao hawapendi maonyo, wanapenda kile ambacho wamekitaka kifanywe kitakatifu, wanapenda kile ambacho ni kiovu kifanywe kitakatifu. Iko siku. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, juzi nilikuwa napita nilipotoka kanisani, nikapita kanisa fulani hapo, nikapita na dada mmoja. Nikamwambia hizi rangi za mdomo Yesu hazitaki. Akasema hapana, hapana, nitaziombea usiku wote. Rangi ya mdomo ambayo Yesu amekataa alikuumba sawa sawa, alafu unasema unaiombea. Ni rangi za kucha unaziombea. Unaombea kwa nani? Kama kitu imekataliwa, ni vitu vya masikio vya kutobolewa vimekataliwa, lakini unasema naviombea, ni shaka nitaziombea kwa nani? Labda kwa wewe Beelzebuli akupatie kibali uzidi kukaa katika hiyo hali hiyo. Lakini ikiwa ni yeye Mungu mwenyewe ambaye alikumba, na andiko lake liko wazi, hakuna kuombea kitu ambacho kimekataliwa kwa Biblia. Tupige Yesu Kristo makofi. Hakuna kiovu chochote ambacho kitaombewa kiwe kitakatifu ikiwa kimepingwa na neno la Mungu. So watu wengi hawapendi maonyo, hawapendi kurudiwa. Wanataka mahali wamesimama wasimame hapo hapo. Ikiwa yeye anatenda dhambi abaki na dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo wengi wanakuambia kuwa hii mkukani majani tu sana, chakula nyingine acha tukule tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa wanasahau ni laana ya Nebukadneza wanazidi kuinua katika maisha yao. Haleluya. Sasa ikifika hiyo siku ya mwili kuachana na roho, ni vipindi. Anapiga nduru, anafanya sarakasi nyingi. Kwa sababu gani? Kile ambacho amekiona mbele yake, hilo giza ambalo ameona mbele yake, hataki kwenda. Lakini kwa yule mtakatifu anaona ni mwangaza, amekuja chukuliwa na malaika watakatifu, ni mwanga, ni mwanga na kupaa, ni kufurahia. Ndio maana analala bila matatizo. Pigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Akasema jinsi nilivyochukia maonyo na moyo wangu ukadharau kukemewa. So ni sisitizo kwetu sisi tulio watakatifu, kwetu mwenye ambaye tunasema kuwa nataka kuona mbingu, tukubali kukemewa. Tusijipe haki wakati tunajua tumekosea. Maana the moment unafanya kitu ni dhambi, roho yako nyuma yako inakueleza kuwa hii haifai. Hata ukifanya bado kuna kitu inakushuhudia kuwa haifai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema kuwa navaa trouser usiku maana yake kuna baridi. Lakini imeandikwa. Jipe haki. Iko siku yaliyofichika yote, iko siku yatawekwa wazi. Lakini utakuwa uko wapi? Utakuwa hauwezi rudi tena katika mwili huu wa nyama ukarekebisha ukamtumikia Yesu, bali unapelekwa mahali ulipochagulia. Haleluya. So ni heri siku ya leo, ni mchungaji amesimama hapa, amekuona katika hali yako unayoenenda, na Roho amekushuhudia kuwa hauendi katika njia sawa. Akikukemea, tii, nyenyekea kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake kila siku mchungaji ana mzigo wa kubeba kwa ajili yetu sisi hapa kanisani. Na yeye kwa sababu ana mzigo wa kubeba kwa ajili yetu, anaona zaidi ya yetu. Ni jukumu ambalo amepewa kulinda hawa kondoo. Maanake iko siku mchungaji Ongoro atatoa hesabu. Na hiyo hesabu anatoa ikiwa wewe umesema kuwa mimi sitaki, sitaki, hiyo siku hesabu yako atakuwa hadaiwi. Damu yako hatadaiwa mchungaji Ongoro kwa mkono yake. Ikiwa alikwambia marembo na yote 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 ni dhambi, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Unasema natamani nirudi katika wanadamu, lakini haiwezekani. Ni kusonga mbele, unaenda katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala sikusikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategemea sikio langu walionifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kukataa neno. Tukubali Yesu atuongoze, Roho Mtakatifu atuongoze. Ikiwa ni neno ambalo limekuja liko sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Roho mwenyewe atakushuhudia. Utakuwa na kiunganishi na yule mwenye ambaye anahudumu automatic. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wengi ndio wanajua hawapendi mambo ya kuambia kuwa iko siku atakufa, kwa sababu dunia ni tamu. Akiamka hivi akiingia kustarehe, anafurahia akiona kuwa hakuna kuondoka hapa duniani bali ni kukaa. Na pia nafikia mahali anasema kuwa Mungu hawezi weka roho ambayo aliumba akaweka wapi? Ziwa la moto. Lakini kama ingeandikwa tungesema enda hivyo. Twende katika kitabu cha Isaya 14 mstari wa 9 hadi 11. Kitabu cha mwisho.
Kitabu ni Isaya 14 mstari wa
9, kuanzia mstari wa 9.
9. Nasema, kuzimu chini kutataharuki kwa ajili yako,
Naam. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako,
ili kukulaki utakapokuja.
ili kukulaki utakapokuja.
Kuamsha waliokufa kwa ajili yako,
Huamsha waliokufa kwa ajili yako.
naam, walio wakuu wote wa dunia.
Naam. Walio wakuu wote wa dunia.
Huwainua wafalme wote wa mataifa,
Huwainua wafalme wote wa mataifa,
watoke katika viti vyao vya enzi.
watoke katika viti vyao vya enzi. Ndio.
Hao wote watajibu na kukuambia,
Hao wote watajibu na kukwambia, je,
je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi?
wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi?
Wewe nawe umekuwa kama sisi?
Wewe nawe umekuwa kama sisi?
Mstari wa 11.
Ndio.
Fahari yako imeshushwa hata kuzimu,
Fahari yako imeshushwa hadi kuzimu,
na sauti ya vinanda vyako,
na sauti ya vinanda vyako,
funza wametandazwa chini yako,
funza wametandazwa chini yako,
na vidudu vinakufunika.
na vidudu vinakufunika. Bwana Yesu asifiwe. So tumejua ya kuwa kwa nini hawa watu wenye kukufa, wenye dhambi, hizo style ambazo wanakufa nazo, kwa sababu gani? Kila ambacho ameona kinamtishia, lakini hana ujanja. Hana ujanja, ni kusukuma na sukuma aende. Ni kazi ikamilike ya kuwa aliumbwa aishi na mwishowe kufa, na kikufa mahali ambapo amechagulia ndipo atakapopelekwa. Haitakuwa jambo jema kwa yule mwenye ambaye anamjua Mungu ama yule mwenye ambaye ameokoka, ambaye ameishi katika wokovu miaka yake mingi akimtumikia Mungu, alafu arudi nyuma. Ndio inasema kwa kuzimu chini imetaharuka kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Leo hii wanadamu wamejiunganisha na kuzimu kabla wakiwa hapa duniani. Kwa nini? Kwa matendo yao. Ikiwa mtu ameamua kuwa usherati aachi, hiyo ndio njia inaenda, hata mfanye nini, amejiunganisha kuzimu na iko hapa duniani. So ikifika siku ni ameondoka, ni kulakiwa na lakiwa. Karibu. Ni mapepo anamkaribisha, si malaika watakatifu anamkaribisha. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuzimu chini imetaharuka kwa ajili yako. Mwenye dhambi anaingia, wanafurahia mapepo kwa sababu wanalipwa pia na shetani ambaye anawafanyia kazi. Wanalipwa mapepo sawa sawa na venye sisi tulivyo watakatifu tunalipwa. Kwa sababu gani? Ikiwa amefanya kazi nzuri, amefanya watu wengi wakaingia dhambini, pia wanalipwa. Mambo yote iko sawa machoni pa Mungu. Kile ambacho shetani alikiona kwa Mungu naye pia alifanya. So huko kwake pia shetani kuna taji pia wanapewa.
Lakini taji hizo kwa wanadamu wenye dhambi ni kilio na kusaga meno. Maana umejitenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uamshe waliokufa kwa ajili yako, naam walio wakuu wote wa dunia, wainua wafalme wote wa mataifa wote watoke katika viti vyao vya enzi, wanakulaki. Mwenye dhambi mwenzetu amefika. Wanainuka kufurahikia, lakini kufurahikia si kufurahikia, ni kilio. Haleluya. Si kufurahikia, ni jambo la kuhuzunisha ya kuwa umekuwa katika kanisa ambalo linaenda katika saa katika mambo ya roho na kutafuta Yesu Kristo, mwishowe ukawa wa kuhuzunikiwa hiyo siku. Ya kuwa uliacha njia wakati uko bado kanisani na ukajipa haki ukawa uko sawa, ukadharau makemeo ya watumishi, ukadharau maonyo yenye ambayo ulipewa, ukasema niko sawa, jinyongeeni, Mungu hawezi kunimaliza. Lakini katika siku umelala na dhambi zako kwa sababu ya kiburi chako. Hiyo siku ni ya kutisha, lakini sisi tulio watakatifu ni ya kufurahisha. Tunapokewa, tunashangiliwa kwa ajili ya kazi ambayo tumefanya duniani ya kutenda mema. Tupige Yesu Kristo makofi. Hao wote watajibu na kukwambia ni yule mwenye ambaye alikuwa kanisani akaacha kanisa. Hao wote ambao wanamkaribisha watajibu na kumwambia, je, wewe uliyekuwa mtakatifu, mfano labda ni mtu ambaye ulimhubiria na akakufa katika dhambi zake, ukanyonyesha kuwa wewe unamjua Mungu, ukamwambia achana njia hizi, achana njia hizi, ya kuwa unamwambia achana na njia za mpango wa kando, kumbe wewe mwenyewe mwenye unamhubiria umekufa kwa ajili ya mpango wa kando. Ndio atakuuliza, je, wewe hiyo siku, je, wewe nao umekuwa dhaifu kama sisi? Ya kuwa ulituhubiria tuache dhambi, na kumbe wewe mwenyewe ni mmoja wa kufanya dhambi, umekuwa mdhaifu kama sisi ambao tuko ziwa la moto. Haleluya. Itakuwa unalia lakini hakuna reverse. Hawezi geuka. Wale wote uliokuwa unakemea, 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 kumbe wewe mwenyewe pia ulikuwa na hali ya kukemewa, lakini ukakataa kukemewa, ukaishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni huzuni iliyoje ya kuwa ulijua kweli, lakini kwa sababu ya tamaa za dunia, kwa sababu ya kuona kuwa utadharauliwa na rika lako ama na wenye ambao wako nao pamoja, ukasema kuwa hii wokovu hii ni ngumu, hata niishi kama venye wengine wanaishi, si ni kumjua Mungu tu. Ukakemea, ukakemewa, lakini ukakataa. Ukaambiwa uache njia ambazo hazifai, ukaona kuwa uko sawa. Kwa sababu gani? Unaogopa marafiki zako wakwambia kuwa wewe ni analog. Unaogopa ndugu zako wakwambia kuwa wewe umekuwa kuomba kila siku. Unaogopa. Na ukakubali kuingizwa uoga, ukaacha wokovu. Mwisho ni wapi? Huko. Tuwe wajasiri katika kutenda kazi ya Mungu kokote kule uliko. Hata waje watu gani, ikiwa umesimama na Yesu atakutetea. Kuna wengi watakwambia kuwa ukikaa katika wokovu hutaoa wala utaolewa. La. Kwa Yesu mambo yote yamekamilika na ni matakatifu. Hakuna jambo ambalo kwa Mungu haliwezekani. Kwa Mungu inawezekana, tena inawezekana kwa utaratibu. Maana leo hii ni kijana unataka mwenza wako, lazima tutaingia kwa maombi, tuombe Yesu afungulie. Lakini wengi katika mataifa wanaangalia kwa sura, akitaka yule wa sura, mwishowe mafarakano ni uzinzi wanaingiza kwa manyumba zao. Tupige Yesu Kristo makofi. Haleluya. Fahari yako imeshushwa hadi kuzimu. Ya kuwa mimi nilikuwa mchungaji, nahubiria watu, nakemea mapepo, naona magonjwa, ninafanya sarakasi. Ni fahari yangu nilikuwa najulikana ya kuwa mimi ni mtumishi mkubwa. Nikisimama hivi watu wote nikifanya hivi chini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikifanya hivi wote chini. Wengine wakifanya miguu hivi na pia wanaenda hivyo. Wakifanya hivi pia wanaenda hivyo. Hiyo fahari ambayo nilikuwa nayo imeshuka wapi huko? Maana haikuwa Yesu Kristo. Haikuwa ya Mungu. Jina ambalo lilikuwa nalo kubwa haliko tena, bali liko sawa na wale ambao wakosaji wako katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sauti ya vinanda vyako hakuna tena, umeshuka nayo jehanamu.
Hapo tunazungumzia kuhusu mwili umetengana na roho. Roho yoyote ile ni ya mtakatifu, ni ya mwenye dhambi, iko siku vitaachana mwili na roho. Haleluya.
Amina.
Halafu la kushangaza, duniani ya leo kuna hawa wanaitwa atoms ama hao jongolo. Mtu akimuona hataki hivi, hiyo nyumba haikaliki. Haikaliki hiyo nyumba kwa sababu kuna jongolo ndani ya nyumba. Haikaliki kwa sababu kuna hiyo inaitwa atom ndani ya nyumba. Ama haikaliki kwa sababu ameona kinyoka ndani ya nyumba. Haleluya.
Amina.
Lakini hawa je, utaepukana nao vipi? Funza wametandazwa chini yako na vidudu wanakufunika. Ikiwa unaogopa hawa wadudu ambao tunaongea tunaona kwa macho hapa duniani. Haleluya.
Amina.
Ikiwa unaogopa ambao tunaona siku ya leo katika macho ya damu na nyama, basi ogopa sana yale ambayo yako mbele. Hao funza wako mbele. Ikiwa unaogopa hawa, ogopa na hao na mtii Yesu Kristo, uende sawa sawa jinsi ya neno lake linavyofaa, na hao funza hatakufikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mataifa siku ya leo wanaogopa vitu vya kuona kwa macho, hawaogopi kile ambacho wameahidiwa. Maanake leo hii ukiambia mtu kuwa kuna funza katika ile ziwa la moto, atakwambia funza aishi vipi kwa moto? Watachukua ni jongoloo mweka kwa moto, ataugua. Ndio jongoloo ataugua kwa sababu yuko hai bado na nyama, lakini huyo rohoni atakutanda, hakuna mahali ya kuruka, kote umetandikiwa, ndio kitanda chako. Funza na wadudu, jinsi unavyoogopa utapiga nduru, mama, baba, mchungaji Ongoro, nani, hakuna mtu hata mmoja, hakuna. Maana hiyo ni kitanda yako umejichagulia ya milele. So tuheshimu sana Mungu, tuogope mabaya, tuogope kutenda mambo mabaya, tuogope kufanya mambo kinyume na Mungu. Haleluya.
Amina.
Ndipo utakapoepukana nao funza ambao kwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ama neno linadanganya, usema sio labda ni maneno yangu. Funza wako, funza wako. Na sawa jinsi tunajua kuwa kuna hiyo jehanamu haifurahishi wakati mwili umetengana na roho. Tutafute sana utakatifu. Tutafute mambo ambayo ya kujishughulisha na Mungu. Tusijishughulishe katika mambo ya masengenyo, haifai. Tunajua kuwa ni wimbo tunaambiwa masengenyo, kuongea kinyume cha mwenzako haifai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ufungue moyo wako uruhusu mtu anakuletea masengenyo?
Amina.
Haleluya. Ni mtumishi tunaitoa, naja kwambia unajua na nani anakaa rema, anakaa hivi, anakaa hivi.
Amina.
Na pia unafungua sasa. Na huku unasema Bwana Yesu asifiwe. Mwisho utafanya vipi? Hiyo ziwa hatutakosa. Maana panatakana watakatifu. Nikija kwako nakwambia ya mtumishi Rua, nikemee uso. Utakuwa umesimama ujasiri wa Yesu Kristo ya kuwa wewe hautaki kuchafuka.
Amina.
Si kufungulia kila mtu moyo wako kumwambia yale ambayo hayafai. Linda nafsi yako, jiepushe na uovu, tutaepukana na hilo ziwa la moto.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, Bwana wa amani awabariki. Amina, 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 amina.